Mzee Pando, pokea simu basi, Mzee Pando, pokea simu.
We ni nani?
Sikia nini?
We ni nani?
Mbona kama nasikia sauti ya mwanangu inalia hapo pembeni kwako?
Unashangaa nini? Si tumebadilishana?
Tumebadilishana? Unamaanisha nini kusema tumebadilishana?
Wa kwangu yupo kwako na wa kwako yupo kwangu.
Halo? Halo? Halo?
Babu, mama ina kazi.
Nimependa sana ujasiri wako. Karibu. Unashangaa nini? Hakuna haja ya kushangaa.
Fatuma mwanangu, umefika fikaje hapa? Hebu twende nyumbani, mamako anakusubiria.
Mwache. Make bado. Baba, ndaka. Ndaka. Ndaka babangu.
Suni, baba anakuja. Fatuma, baba anakuja sawa? Frank yuko wapi?
We mzee, unataka nini?
Sikiliza nikwambie, hii nyumba ni mali yangu mimi. Wazazi wako hawakuacha nyumba. Nakuonya, ukiendelea kuifuatilia hii nyumba utakufa kama walivyokufa wazazi wako.
Mjukuu wangu. Karibuni. Karibuni. Karibuni jamani. Karibuni. Karibuni sana. Karibu. Karibu sana. Sikia mko nyumbani. Karibu.
Twende.
Hapana, wewe shida.
Pita wewe.
Bwana huyu. Basi.
Unamalizia kufanya usafi. Karibu.
Mbona uko katika hali hii? Nini tatizo?
Sina hamu kabisa ya kuwa hapa, hivyo natamani tuondoke.
Kwani ni mume wangu?
Huyu paka ni wa kwako?
Ndiyo. Kwani vipi?
Hamna, kawaida tu.
Mzee, wewe ni mwenyeji hapa eh?
Ah, sana. Maana marehemu babu yangu yeye ndio mwanzilishi wa maeneo haya. Baada ya watu kuhamia kikawa ni kijiji, sasa hivi ni mji unaoendelea.
Wewe unaishi maeneo gani?
Sio mbali na hapa. Ukitaka tunaweza tukaenda tu mara moja ukapaona alafu tunarudi. Naam. Sasa bwana, niko hapa kwa ajili ya kuwapa funguo kusudi mfanye maandalizi ya chakula.
Nahisi hili eneo halina amani, tunaweza tukapata matatizo.
Kwa nini unahisi hivyo?
Wakati tunakuja niliota mambo ya hatari sana yanatutokea baada ya kufika katika hili eneo.
Baba Fatu bwana, ndoto hazina ukweli wowote ule. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ukiota umekuwa tajiri namba moja duniani, ni kweli utakuwa tajiri?
Ah, hapana, haiwezekani.
Basi acha kufikiria ndoto za ajabu.
Hebu tuende ndani kwanza.
Maana mkichelewa mtakula usiku wa manane.
Aya, asante.
Naam. Karibu.
Asante.
Kuna kitu nataka kumuuliza mzee Pandi.
Kitu gani?
Eti ili eneo lina mambo ya kishirikina?
Sikiliza nikwambie. Katika nchi zetu hizi za Kiafrika kuna eneo maalum ambalo limetengwa kwamba hili ni eneo la mambo ya kishirikina. Ni eneo lolote tu unaweza kukutana nayo haya mambo ya ajabu ajabu haya. Kwani umegundua nini mpaka unauliza swali hilo?
Hapana, sijagundua chochote.
Aha. Sawa. Ah, mimi naenda.
Aya, sawa.
Bye.
Huyu mzee ni mcheshi sana.
Ni kweli.